Sasa niseme hivi, tunapoangalia mipango hii, mara nyingi tunajua kwamba tunatumia cash budget. Sasa tukianza kuzungumza mpango kwa kuanzia kwenye matumizi, kwa kuorodhesha vitu gani tunataka vifanywe, mimi ninaorodhesha kwanza niseme kwamba naomba Mungu ajalie kwamba pamoja na mafanikio tuliyopata kwenye miundombinu kule Vunjo wamesahau. Msahau ile barabara zetu kule Vunjo. Lakini kama tutaorodhesha, kila mtu aorodheshe vitu, the shopping list is huge. TARURA inataka pesa, TANROADS inataka pesa. Alafu bado wengine wanasema viwanda, tujenge na viwanda, si serikali. Serikali haiwezi kujenga viwanda. Zaidi serikali iwezeshe, kuna viwanda vya kimkakati ambavyo tunatakiwa serikali kama tunavyojua kwenye maelekezo ya hotuba za rais, hiyo ya kuwezesha viwanda vya kimkakati, hasa kama ikiingia ubia, lakini kuhamasisha sera ziwe safi, blueprint iwepo, mambo yawe sawa sawa. Lakini kusema kweli hatuwezi kusema serikali ikajenge viwanda vya alizeti na kadhalika, hatutaweza hiyo. Tax effort yetu, imagine kwenye hizi document 13%, 12.9% ndio revenue effort tuliyofanya mwaka jana, na tunaendelea kusema mwaka unaokuja 13.3% ndio tax effort. Nchi nyingine hata hapo Kenya 23% ya GDP. Hiyo ni ya GDP, uwiano kati ya mapato ya serikali na GDP, yani pato la taifa ni asilimia 20. Sisi tunasema asilimia 13. Ndogo sana. Ina maana kwamba njia tunavyotumia kutoza kodi na njia tunazokusanya mapato yetu ni finyu, wala hazifai chochote kabisa. Tu aidha vile vyombo vyetu vinavyoshirika na ukusanyaji wa mapato vijiunde upya, think out of the box. What is happening? Kwa nini effort yote Mheshimiwa Rais aliyofanya kupata hela hata kwenye madini na nini, lakini bado eti revenue effort 13% of GDP is nothing, nothing. Tunataka kupata 20%, which means tunapata 28 trillion. 28 trillion tunge finance vitu gani? TARURA ingepata pesa mpaka tushindwe kuzungumza. Lakini mimi ninavyoona ni kwamba kuna kitu kiko hafifu hapo katikati kwenye ma revenue haya, kwenye ukusanyaji. Sijui zinaenda wapi hizo hela. Kwa nini iwe 30? Au sisi tuna overstate GDP yetu pengine, I don't know. Lakini kama kweli takwimu ziko sahihi, 13% ni ndogo toka tukiwa kule sisi miaka 96. Tunazungumza kwamba effort yetu lazima ifike 20%. Sasa mpaka leo hii 13%. Tuna matatizo. Lazima tuanzie hapo na tuseme kwamba watu tunaposema tuna demand barabara nini? Je, mapato yanatoka wapi? Kwa sababu hutapata. Kule kwenye idara ya nani ya viwanda wanapata 6%. Kilimo wanapata 6% of approved budget. It will never work. Kwa sababu hiyo tuna overstate hizi revenue. Ndio sasa tunapanga vitu ambavyo ni hewa, havitatekelezeka. Where is the money? The money, the cash budget. Sasa niseme hivi, kwa nini nimeanza kusema kwamba tuna strength moja ya kukopesha. Revenue ya serikali ya matumizi inatokana na vitu viwili, tax revenue, yaani mambo ya kodi na tozo.